Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na FAHYMA Rayvanny. Rayvanny bwana aliweza kufanya interview siku ya listening party ya mwanadada Hamisa Mobetto, ambako FAHYMA bwana aliweza kukutana na waandishi wa habari na kufanya interview na akawa ameulizwa maswali mengi kadha wa kadha, lakini Mange Kimambi hapa kitu ambacho amekuja kukizungumzia ni kuhusiana na jibu la FAHYMA baada ya kuulizwa kuhusiana na yeye kurudiana na Rayvanny. Na FAHYMA tunafahamu kwa sasa hivi ndo stori kubwa ambayo ipo mitandaoni kwamba bwana inawezekana akawa amerudiana na Rayvanny kwa sababu ya matashtiti ambayo anayaonesha mitandaoni, kwa sababu ya mbwembwe ambazo anazo mitandaoni, kwa sababu ya kila kitu ambacho FAHYMA anakifanya mitandaoni, basi kinaonyesha kabisa kwamba ni mwanamke ambaye ana furaha sana kwamba bwana akamrejesha mwanaume wake. Sasa baada ya kuulizwa kwamba bwana, ni kweli umerudiana na Rayvanny au la hasha, na majibu yake ndo alikuwa kama hivi ambayo Mange Kimambi bwana kaja pia kuyazungumzia. So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapo, FAHYMA anadai haelewi wala hatafahamu chochote kwamba kuhusiana na yeye kurudiana na Rayvanny. Anasema kwamba hilo swali ingekuwa ni vizuri zaidi wakaenda kumuuliza Rayvanny mwenyewe ndo angetoa majibu yaliyo safi. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kumuona FAHYMA amepata kigugumizi kujibu kuhusiana na yeye kurudiana na Rayvanny, kwanza Mange Kimambi kitu ambacho amekuja kutuhakikishia ni kwamba ni kweli FAHYMA karudiana na Rayvanny. Hiyo ni haifichiki, hiyo ni haipingiki. Ni kweli FAHYMA karudiana na Rayvanny. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wafahamu kuhusiana na FAHYMA na Rayvanny, basi Mange Kimambi dada wa taifa ameshahakikishia kwamba ni kweli FAHYMA karudiana na Rayvanny. Lakini sasa katika kurudiana huko, manake FAHYMA kashajifunza tayari kutoka kwa waja mara maneno ambayo alikuwa anaambiwa FAHYMA, basi kashaweka akilini kwamba kumbe kuwa na mbwembwe sana pale ambapo unakuwa na mwanaume haisaidii. Hii hapo hivi haisaidii kwa sababu unaweza ukapigwa na kitu kizito kichwani baadaye ikaja kuwa aibu kwako. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na kuandika kwamba FAHYMA akajifunza sasa hivi haropoki kuhusu Rayvanny, kashapigwa na nyundo nzito mwanzoni, sasa hivi anajibu haelewi. Unaona bwana kwamba FAHYMA kashajifunza kwa sasa hivi. Mange Kimambi anasema FAHYMA kashajifunza, ni kweli wamerudiana, lakini kashajifunza kwa sababu mwanzo alikuwa anajibu watu kwa nyodo, alikuwa anawajibu watu kwa mbwembwe, lakini kwa sasa hivi kila alikiulizwa kitu anasema mimi sielewi. Yes, sielewi kila kitu jamani, tumesharudiana au hatujarudiana? FAHYMA anasema haelewi. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, comment zatu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa kaja akasema kwamba anasema kwamba sielewi maambiwa, mna shida gani jamani, mjiongeze. Kwa sababu kwamba usikute hapa maambiwa turudiane ila usitangaze. Manake awe mapenzi ya kisirisiri. Huyu hapa anasema turudiane, kwamba FAHYMA Hamisa aliambiwa kwamba turudiane, ila usitangaze. Kwa sababu kwamba huyu sio FAHYMA yule wa Tanga, anasema haelewi tena. Kwamba bwana huyu anasema huyu sio FAHYMA anayemwelewa, yule FAHYMA wa Tanga ambaye siku zote alikuwa anasema Watanga waachwi, Watanga sio wazembe kiasi hicho, kuachwa Watanga sio leo wala kesho. Anasema huyu sio yule FAHYMA wa Tanga ambaye sisi watu tunamwelewa. Anasema leo FAHYMA anasema haelewi kwa sababu kwamba huyu anampenda sana Rayvanny. Huyu anampenda sana Rayvanny kwa sababu kwamba binti wa watu kajifunza usiri, kwa sababu kwamba asichokielewa nini sasa, anasema bongo bwana. Huyu mwingine sasa kwamba kome shenzi huyo, sasa hivi haelewi, mwanzo kilikuwa kinalinga sana hicho kimtu. Au ni watu bwana ambao kwa namna moja au nyingine wanamchukia mwanadada FAHYMA. Anasema kwamba wanasema kwamba kome kwa sababu mwanzo alikuwa anaringa sana. Watu walikuwa wanamwambia FAHYMA mwanzo kwamba FAHYMA usiseme hivyo, kwa sababu FAHYMA alikuwa anasema mimi mwanaume wangu ananiamini na mimi namwamini sana.
Mwanaume wangu anaweza akatoka hata miaka 2 lakini asiende kuchiti na mwanamke yoyote. Ni kwa sababu mimi ni mtamu, ni kwa sababu mimi ni mtu wa Tanga. Mtu wa Tanga aga achitiwi, mtu wa Tanga aga aachwi. Watu wakasema kwamba FAHYMA, chunga maneno yako, mwanaume sio wa hivyo, mwanaume hutakiwi kumwamini hivyo. Lakini FAHYMA alikataa na kusema kwamba mimi ndo nawaambieni jamani, mimi ni mtu wa Tanga, najiamini sana. Mimi sio mtu wa kusalitiwa, wala mimi sio mtu wa kuachwa ovyo ovyo kama mikoa mingine wanavyoachwa. Lakini mwisho wa siku ndo alikuja kuachwa na watu wakamcheka sana, wakawa wanaposti zile clip zake na wanasema kwamba mimi mwanaume wangu hawezi kunisaliti, mwanaume wangu mimi hata kama akiondoka miaka 2 3 hawezi kunisaliti. Imekuwaje tena bwana FAHYMA kumwona RAYVANNY yuko na Paula? Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi MANGEKIMAMBI anasema kwamba FAHYMA kashajifunza kuwa msiri, kwa sababu mwanzo alipigwa na kitu kizito kichwani. Sasa hivi kashasoma mchezo, kumbe wanaume hawaeleweki. Wanaume bwana si wa kuamini sana. Ukimwamini sana mwanaume unakosea, kwa sababu mwanaume bwana haaminiki. Lakini vile vile sisi wanaume tunasema wanawake hawaaminiki. Kwa hiyo ni ngoma draw, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba the answer is yes or no. Mwingine akasema kwamba oh, anasema kwamba kidogo okay. Huyu anasema kwamba safi sana, endelea kuwaambia tu uelewi, maana wanapenda taarifa za watu kama nini watu. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.